Hivi tunapoendelea na zoezi hili, kuna watu ambao wamesafiri nje ya nchi na watarudi baada ya tarehe 20, yani kesho. Kuna watu ambao kesho kutwa ndio watatimiza miaka 18 ambao ndio umri wa kisheria wa kupata line, namba ya NIDA na kuweza kusajili laini, lakini na mambo mengine kama hayo. Hili ni zoezi endelevu. Kwa hiyo hata kuanzia kesho kutwa na kuendelea na kuendelea, usajili utaendelea wa laini za simu kwa alama za vidole. Sasa tuna changamoto moja kwamba tuliamua toka tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019 tuwaambie wananchi kwamba sasa tunataka tusajili laini zetu kwa alama ya vidole kwa kutumia kitambulisho cha NIDA. Na tukatoa muda mrefu tu. Mwanzo kabisa tulitoa mpaka mwisho wa mwezi wa 9, lakini Mheshimiwa Rais kwa upendo wake akasogeza mpaka mwisho wa mwaka tarehe 31 mwezi wa 12. Lakini pia tena juzi wakati na yeye mwenyewe anakwenda kujiandikisha kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12. Tukumbuke Rais mwenyewe alienda kujisajili kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12. Akaongeza tena tarehe mpaka tarehe 20, yani kesho mwezi wa kwanza mwaka 2020. Lengo ni zuri. Tunataka Watanzania watumie laini za simu tukiwa tunawajua ili kupunguza wizi na uhalifu wa kwenye mitandao. Lakini tumetokea changamoto kama mbili tatu. Changamoto ya kwanza, kuna watu ambao wana laini zaidi ya moja, laini 3 mpaka 4 5, halafu wamesajili na wana vitambulisho vya uraia, halafu wamesajili laini 2 kati ya 5. Tunawaona kwenye system kwamba wana kitambulisho cha uraia lakini hawajasajili. Hao hakuna msamaha, hao tutazima mara moja. Na kuna wengine tushajaribu kuwazimia wakaona ile picha na wameenda kusajili. Lakini kuna wale ambao tayari wamekwisha anza taratibu za kupata namba ya NIDA. Nao pia tunao, kwa sababu tunafanya kazi kwa karibu sana na NIDA. Yaani tunafanya kwa ushirikiano karibu kila siku na NIDA, na wanafanya kazi kubwa kweli. Wale tuna taarifa zao ziko pale TCRA, tunaangalia hekima. Kama umekwisha omba namba ya NIDA na NIDA wanashughulikia, haiwezi kutoka namba siku hiyo hiyo kutokana na mambo mbalimbali. Hao tutaangalia namna ya kuwahendo. Lakini kuna wale ambao bado kabisa hawajaenda hata kujaza fomu ya NIDA. Wale nao tutabidi tuazimie, kwa sababu tutajuaje kama ile namba ulionayo labda ulishaipoteza, hujui iko wapi, au ile namba ulionayo bahati mbaya umepata ajali huwezi kuitumia, au umefariki kwa bahati mbaya, tutajuaje kama huwezi kuitumia? Kwa hiyo wale ambao bado tutazima moja kwa moja. Na mpaka sasa hivi takwimu zilizopo ni kwamba watu wanaomiliki laini za simu wako milioni 48 kama na 270,000, na watu ambao wamekwisha sajili wako milioni karibu 28 mpaka taarifa za juzi milioni 28 wameshasajili. Kumbuka katika hizo takwimu kuna mtu mmoja anaweza kamiliki laini 600. Juzi juzi hapo mwaka jana Mbeya kule kuna mtu alikuwa anamiliki laini 621.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.